J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ndo ile siku ya Mei 9, 2024 ambapo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ratiba majira ya saa 12 na dakika 15 Simba Sports Club anakaribishwa hapa na Azam FC. Hili ni dimba la Benjamin William Mkapa na ni dimba ambalo kikanuni leo Azam FC atakuwa nyumbani. Dimba ambalo lina historia kubwa, ungu ya pili ya NBC Premier League, mchezo unachezwa siku hii ya leo. Lakini ni mechi ambayo tunafahamu idadi kubwa ya mashabiki ambao watafika hapa ni wa Simba Sports Club, kutokana na timu ya wanachama na timu ambayo kwa hapa Tanzania ina idadi kubwa ya mashabiki wa soka. Mapema sana asubuhi nilikuonyesha hali ilivyo kuelekea katika mchezo huu wa leo, lakini baada ya kuonyesha asubuhi, hivi sasa tena na kuonyesha hali inavyoendelea, ikiwa mategemeo makubwa ni kupokea mashabiki wengi katika dimba hili wa Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa hali inaonyesha mashabiki wa Simba bado hawajaanza kufika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tofauti na siku za nyuma, tumeona hata kama inakuwa sio weekend, ni mapema sana mashabiki wanakuwa wanafika katika dimba la Benjamin Mkapa, biashara nyingine zikiwa zinaendelea kama mauzo ya jezi, vyakula na zikiweza kupata wateja. Lakini mpaka hivi sasa ni majira ya saa 7 hii inaelekea 8, lakini tunaona bado kabisa mashabiki hawajajitokeza hapa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wamekuwa wako nyuma sana kujitokeza kwenye mechi hii, tofauti na siku za nyuma ambazo tumeshuhudia labda Simba ikifanya vizuri mfululizo, wamekuwa wakiwa na mwitikio mkubwa. Majira ya saa 5 tu hapa Benjamin Mkapa panakuwa tayari mashabiki na hata zoezi la ukataji tiketi linakuwa lina foleni kidogo. Lakini tukiangalia pale katika uwanja wa Uhuru, kama unavyoona sehemu ya kukatia tiketi, mashabiki wakiwa bado kabisa, hakuna mashabiki ambao wanaofika kwa ajili ya kuweza kukata tiketi za kuingia ndani. Kwa hiyo hali inaonyesha mpaka sasa mashabiki wa Simba Sports Club hawajaanza kujitokeza. Sio wa Simba, hata pia wengine wadau wa soka tunafahamu kuna kuwaga na mashabiki wa Young Africans ambao wanakuwa wanafika hapa kwa ajili ya kutazama watani wao, nao bado hawajajitokeza katika hii mechi ya leo, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunakumbuka ungo ya kwanza walitoa sare ya 1-1. Lakini pia mbali na hapo ni mechi yenye mvuto zaidi kutokana na wote wakitaka nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tunasema nafasi ya pili Young Africans yeye ndiye ambaye anaongoza kwa alama nyingi, takriban alama 68, Simba ambaye ana alama 53. Hivyo basi tunaona ni eneo ambalo wao wanagombea nafasi ya pili kutokana na Young Africans ambaye ana alama nyingi sana na amebakiza mechi chache sana aweze kutangaza bingwa. Pia anauangalia mchezo wa leo kama mchezo wake ambao unaweza ukampa nafasi ya kutangaza ubingwa mapema katika hii dabi ya Mzizima kati ya Azam FC na Simba Sports Club ambao wao ndio wako chini yake pale ambao wanampa pressure tunaweza kusema. Lakini mbali na hapo imekuwa ni mchezo ambao una mvuto. Tunaona mashabiki wakiwa bado kabisa hawajajitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa. Hata maandalizi kwa upande mwingine huwa tunaonaga katika dabi hata hii ya Mzizima wakiwa wanacheza Azam FC pamoja na Simba Sports Club au Young Africans na Azam, tumekuwa tukiona hapa maandalizi katika geti panakuaga na beya, jeshi la polisi wanaweka hapa na walinzi scout wanakuwa hapo wa kutosha, lakini hivi sasa tunaona bado kabisa. Na kuna michezo mingine inachezwa usiku hata ya ligi ya mabingwa barani Afrika tunashuhudia mapema sana maandalizi yanafanyika, lakini mchezo wa leo ni saa 12 na dakika 15, lakini mpaka hivi sasa bado maandalizi hayajawa makubwa kutokana labda mchezo huu hujachukuliwa kwa uzito mkubwa, sijafahamu, japokuwa ni mchezo mkubwa, au pia mwitikio wa mashabiki umeonekana kwa mdogo mpaka hivi sasa. Kadri time inavyoenda nitakuonyesha hali ilivyo kutoka hapa Benjamin Mkapa, mageti yakifunguliwa, mashabiki kuanza kuingia humu ndani kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa zote za kimichezo, kwa sababu sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tutapiga story na wanasimba ambao watakuwa wamejitokeza hapa Kwa siku hii ya leo kutazama mchezo huu moja kwa moja katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.